Dodoma imejaliwa utajiri wa historia mbalimbali, simulizi ambazo baadhi zinastaajabisha lakini pia zimejaliwa mafunzo ya aina yake. Na Waswahili wanasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Katika kufahamu mengi kuhusu kabila la Wagogo aina ya Wanyambwa, mila, utamaduni na desturi zao, ikatubidi kufunga safari mpaka katika kijiji cha Chihikwi kilichopo ndani ya wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Wenyeji wa eneo hili ni wakarimu mno, walitupokea na kutukaribisha kwa ngoma ya aina yake. Baada ya kupata ukaribisho huo, tukapata fursa kufahamu mengi yanayovutia na kutofautisha jamii hii ya Wagogo aina ya Wanyambwa tofauti na makabila mengine. Safari hii ilianzia katika mlima Chihikwi tukiambatana na wenyeji wetu. Wapo njiani kuelekea katika mlima Chihikwi, mlima ambao umebeba historia kubwa sana ya kabila la Wagogo aina ya Wanyambwa kizazi kile cha mwanzoni. Upitapo katika kipindi cha masika utakutana na mandhari nzuri ya kijani, huku ukisindikizwa na milio ya ndege wa aina mbalimbali wakilia na kupokezana sauti zao, uzuri wake usioweza kumithilika, wengine wakipendezesha anga kwa kuruka huku na kule wakijitafutia riziki zao za kila siku. Wenyeji wa eneo hili wanasema kuwa mlima Chihikwi umebaki kuwa kama alama kubwa ya historia ya kizazi cha mwanzoni cha jamii ya Wagogo aina ya Wanyambwa, historia ambayo inaelezea masuala mbalimbali ya mila na desturi zao, lakini pia mila ambazo zilikuwepo hapo awali kwa sasa hivi zimebadilika kwa kiasi kikubwa, zikimhusu mwanamama ambaye anafahamika kama Mzeru ama kwa Kiswahili akifahamika kama Zeruzeru ama albino kwa lugha ya Kiingereza, ambaye alitelekezwa na wazazi wake katika kipindi hicho kutokana na sababu mbalimbali na kusalia hapa kwa kipindi chote cha maisha yake mpaka umauti unamkuta na kuanzisha kizazi cha mwanzoni cha kabila ya aina ya Wanyambwa Wagogo.